Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, niwakaribisha tena katika kipindi cha Sports AM cha Jumapili. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakuwa na kipindi cha masuala ya michezo kila siku ya Jumamosi na Jumapili, na leo tunakutana nami tena hapa mimi Mahmud Ramadhan Zuberi Bin Zubeiry. Na kama ilivyo kawaida katika awamu ya kwanza nitakuwa na mgeni ambaye mtawatambulisha hivi punde, na baadaye taungana na jopo langu la wachambuzi, na leo nitakuwa nao Muhibu Kanu, Anwari Mkama na Ezekiel Kamwaga kujaribu kupitia mambo mbalimbali yaliyojitokeza kwenye anga za michezo, hususan kuelekea mechi za marudiano za michuano ya Afrika, klabu zetu zikisafiri kwenda nje, Misri na Botswana zikihitaji kwenda kupata matokeo mazuri ugenini baada ya kupata matokeo yasiyoridhisha sana katika mechi za kwanza hapa nyumbani. Naam, katika awamu hii ya kwanza nitakuwa na mwamuzi mstaafu gwiji kabisa wa urefari huyu Tanzania, Omary Abdulkadir almaarufu wakati wake anachezesha mpira walikuwa wanamuita Msomali. Mwalimu mkufunzi, karibu katika studio za Azam Sports 2.
Asante sana.
Hii ni mara ya ngapi mzee unakuja hapa?
Hii ni mara ya pili nafikiri.
Ndio? Mara ya kwanza?
Nilikuja nilizungumza suala la hayo hayo ya kuhusu maamuzi na nini maendeleo
Sawa sawa. Basi nikukaribishe tena, na leo hii wapendwa watazamaji wa Azam TV wangependa kusikia mengi wakati wako. Kwa sababu ni kati ya marefa ambao walifanya vizuri hapa, waliwakilisha vizuri nchi. Nakumbuka ulikwenda mpaka kwenye fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON. Mwaka gani ilikuwa? 2000 na
2002, 2000,
mwaka 2000.
mwaka 2000.
Na ulikuwa refari mkubwa, ulikuwa unachezesha mechi nyingi kubwa za World Cup qualifying, African Cup qualifying, Club Championship. Kabisa ni refa mkubwa, ni kati ya marefa ambao nchi inajivunia kuwa nao. Nikukaribishe labda tu kwa muktasari, ningekupa kama dakika 3 hivi za kuwakumbusha watu historia yako na mpira, ulitokea wapi, ukafanya fanya vipi mpaka kufika hapo, kwa sababu watu wengi ambao wa dunia ya leo hawamfahamu Abdulkadir ni nani, vijana ambao wana miaka kati ya 17 na 25 kuendelea, ambao ndio wapenzi wa mpira wa sasa hawakufahamu vizuri. Hebu kidogo tukumbushe historia yako mzee Abdulkadir.
Mimi jina langu kamili naitwa Umar Isaq Abdulkadir. Nickname yangu wakati nilikuwa mimi nilizaliwa Somalia, Mogadishu, one village inaitwa Bondere. There nimezaliwa kule na alhamdulillah nimesoma pale, nimemaliza sekondari yangu shule moja inaitwa 15 May Secondary School.
Ndio.
Bahati mzuri ilikuwepo Somalia inaanza anza vita. Sasa mimi nimeteuliwa kuwa mojawapo wa military when I finished form 4. Lakini bahati mzuri wazazi wangu wamesema, Abdulkadir, ukiingia military there is case mbili tu, either utaua au utauawa. Kwa hali hiyo sisi hatutaki Waislamu, hatutaki dhulma, hatutaki umuua watu, hatutaki wewe umuuawe. Kwa hivyo ondoka zako nje, nenda katafute shule. Then wame gharama yote wamenikibidi niende university. Nilikuwa nimeamua kwenda university. Sasa from Mogadishu watu vijana walikuwa that time hawaruhusu waondoke kupita airport. Nibidi mimi nizunguke nipite njia hii ya Tanzania, alafu niende Zambia, alafu niondoke. Lakini Mungu ameamua yake, familia na mimi tumeamua ingine. Nimefika hapa nimeshinda kupata visa ya kwenda na document legal ambayo nisafiri nayo kwenda shuleni university. Basi nimepoteza mwaka moja, then nimeamua kuendelea hapa, kukaa hapa. Lakini wakati mimi nilikuwa Somalia nilicheza mpira na nimecheza mpira level ya juu. Nilicheza timu moja kubwa anaitwa City Council, even Manishibio they call in Somalia. Even that team they come here and played, but I was not that time there. I was very junior. I was very small boy to play mpira. Na baada ya kuja hapa nimeamua kuendelea mazoezi, lakini sio nia yangu kucheza mpira. Mtu wa kwanza nimeona ambayo ni mchezaji wa mpira Tanzania alikuwa mtu mmoja anaitwa Basmat Basat, something like that. Muhindi alikuwa anacheza Simba. He was playing winger. At that time he told me, amenishika ameniambia, Abdulkadir, nilikuwa nafanya mazoezi mimi ya kujiridhisha tu gerezani Kwa sababu nimeshuka sehemu ya kwanza gerezani mimi. Amenishikilia kabisa, nimemwambia no, mimi niko transit, nakwenda kusoma, sitaki kucheza mpira. Amenitry to convince me too much, but I told him no, sitaki kabisa, sitaki kucheza mpira. Mpira haina mustakbali because that time Tanzania walikuwa wanacheza ridhaa tu. So siwezi kuendelea hapa. Nimeondoka zangu, nimekwenda Zambia kufata visa na kila kitu, nimeshinda. I spent one year. Baada ya one year up and down kutafuta, nimeona mimi nimeshachelewa. Wenzangu ambayo tulisoma pamoja already university, they were one year ahead of me. Ndio nimeamua bale mimi niishi hapa na maisha yangu Mungu ameandikia hapa. Nimesettled hapa. Nilikuwa nafanya biashara, nimefanya biashara moving up and down, na Mungu amenisaidia alhamdulillah. Nimeoa, sasa hivi nina watoto sita alhamdulillah, nashukuru Mungu aliyenipa nafasi hiyo. Watoto wangu watatu wavulana na watatu wasichana. Watoto wangu sasa hivi mmoja mkubwa nimepeleka shule because nilikuwa napenda sana kusoma mimi. Nimepeleka Marekani, she is Marekani mpaka sasa hivi anasoma pale, na yeye tena amechukua na mtoto wangu wa mdogo kabisa kuliko wote, amechukua anasoma yeye also, yeye anacheza basketball, anaitwa Yusuf. Mtoto yangu wa kwanza anaitwa Marian, wa pili anaitwa Asha ambayo ameolewa hapa, ana watoto watatu. Nimeendelea kuishi hapa, then nimeanza activity ya kufundisha, kufundisha fundisha. When I saw nacheza na nafundisha, nimeamua, nilikuwa nakaa nimehamia sehemu moja naitwa Kurasini. Then ilikuwa vijana iko timu moja naitwa Evergreen. Nilicheza Evergreen mimi na watu mashuhuru, mojawapo ni tulikuwa timu moja Sunday Kayuni, ambayo alikuwa by that time he was one of my best friend because alikuwa tunaishi kama kindugu, anakuja nyumbani kwangu timu. When we prepare Evergreen tulikuwa tunakuja nyumbani kwangu, tulisettle everything, tumeendelea. Mojawapo ambayo maneno niliyofanya mimi kuendelea, nimeona Tanzania mpira haiwezi kuendelea kwa sababu timu ambayo tulikuwa tunacheza hakuna watu 11 kamili ambayo kila siku wanatende mazoezini. Leo wanakuja 10, kesho wanakuja 7, kesho kutwa wanakuta 15, then hakuna consistent. Nimeona kweli mpira kama hivyo hawezi kuendelea.
Sawa, asante sana mzee Abdulkadir Omar. Sasa hebu tuzungumze na namna ulivyokuwa refari hapa Tanzania. Ulianzaje kuwa refari?
Mzuri, unanikumbusha kitu muhimu sana.
Ndio.
Na kuanza, nimeanza baada ya kuona mpirani, mimi nilikuwa napenda sana, na mimi by that time nilikuwa mpenzi wa Pan Africa. Alikuwa kijana mmoja anaitwa winger, he was playing wing, very sharp, dribbling very fast. I was mpenzi wake yule kijana. I support Pan Africa by that.
Nani jina lake?
Takwila sijui
Eh?
anaitwa Kitwila Shaban Kitwila.
Shabani Katwila. Naam.
He was a winger, very sharp dribbling. I like that boy, na nilikuwa na support mimi Pan Africa. Up to now I support Pan Africa by nguvu na mali na kila kitu. Then nimeanza kucheza cheza mpira. Now I decided to be a referee. Why? I look mpira moja, naangalia mchezo moja kati ya Simba na Yanga at the National Stadium. Referee alikuwa by now marehemu mzee mmoja anatoka Morogoro. Mpira imechezwa, mimi tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja na kijana mmoja wa Simba anaitwa Chumila, Edward Chumila.
Edward Chumila. Marehemu, Mungu amrehemu.
We were playing Yuma ya National Stadium, kiwanja ndogo, tulikuwa tunafanya mazoezi pamoja. Sasa he became my friend because nilikuwa namconvince every day, you have got ability, you can go and play not only Tanzania, you naweza kucheza nje za nje wewe, you are a very good player. He became also my friend. Then Simba na Yanga wanacheza, Yanga was playing one player marehemu sasa hivi, Mungu mbele ya haki, na Mchumila iko mbele ya haki. Mpira moja high ball imekuja, defender of Yanga amerukia with mguu miwili.
Nani yule beki? Jina lake nani?
Marehemu sasa hivi juzi juzi amefariki juzi juzi.
Salum Kabunda. Salum Kabunda nani?
No, anaitwa Chama,
Ah, Athman Juma Chama.
Athman Chuma Chama, marehemu sasa hivi.
Sawa sawa. Nimefariki juzi juzi pale.
Yeah. He jumped with the two legs, mguu mbili, he hit Mchumila.
Kifuani.
Kweli nimesikitika mno. Sasa more worst, the referee hajachukua hatua yoyote. Alafu more worst, Mchumila iko chini wanatibiwa, yule also Chama he failed also, iko pembeni. Yeye referee amechukua mguu ya mkono yake mbili amepeleka nyuma like this. Mimi nasema referee anafanya nini? Hachukua kitu chochote. Maana yake anaofanya hivi, maana yake nothing happened, hajatokea kitu chochote, and I don't know kitu chochote hapa. Kweli nimesikitika mno, nasema kama muamuzi iko hivi, kesho mimi nakwenda kujiandikisha. I have to fight against this rubbish things happening in the field of play.
Kifupi historia yako ya kuwa refa, umekuwa refa kwa sababu ya Edward Chumila marehemu.
Yes.
Alichezewa rafu ukasema hapana.
Yes.
Marefa kama hawa hapana. Sawa sawa.
Hapana kabisa.
Ehe.
Nimeendelea kuwa referee.
Mechi ya kwanza uliochezesha ipi?
Mechi ya kwanza nimeamua kuwa referee na wameniambia if you want, natakiwa uende chama cha waamuzi Tanzania, utakaa imtihani, ukifaulu you will get a chance to be a referee. Basi nimefanya fight mwenyewe, I learn, then nimepewa certificate ya kuanzia kuwa referee. Nimeamua kwenda kila siku ya jioni na kwenda kiwanjani kuomba mchezo yoyote. Nasema mimi niko hapa, sitaki hela, sitaki kitu chochote, nataka kujifunza mwamuzi. Na kweli viongozi ambayo mojawapo namshukuru sana, wengine warehemu, lakini mtu ambaye yuko hai sasa hivi iko mzee wangu mmoja anaitwa Malipula, mzee Malipula.
Omar Malipula.
Omary Malipula alikuwa kiongozi wa Frat by that time, na yuko mzee mmoja sasa hivi mbele ya haki anaitwa mzee Dafa. Kweli wamenisupport 300% kila siku, wameniambia Abdulkadir unachezesha, yes. Hela utaki? Hatuna hela. Naambia sitaki hela, nipeni mchezo tu. Kweli nimecheza kila siku, nilikuwa nachezesha. Nimeanza because ukitaka kujifunza unajifunza wale ambayo hawaelewi kabisa kitu ambayo unataka kujifunza, then you can learn from there.
Usifikirie hela.
Lakini tofauti na leo, waamuzi wetu wanasema mpira ya chini hatuwezi kuchezesha, tunataka kuchezesha only Premier League. So Mungu amenijalia, iko mtu mmoja I fight for 5 years na nafanya promotion, nataka, they told me no promotion. Kila kitu, kila siku wananiambia hujakomaa, hujakomaa, hujakomaa. Jamani, mimi nataka, mimi nimekomaa, najua. Wanasema hujakomaa. Mwisho mtu ambayo unforgettable na hatuwezi kupata Tanzania kiongozi kama huyo, our life, in entire our life. Mtu mmoja anaitwa, alikuwa katibu mkuu wa muda, Gerard Lubega.
Geras Lubega.
It's a wonderful man. Mimi maisha yangu siwezi kusahau kitu yani Gerald, na waamuzi yani viongozi ni yeye, ni kwa mfano moja, bado sijaona kiongozi kama huyu. Alikuwa na msimamo, alikuwa na mtu ambaye anaelewa, alikuwa mtu mwenye elewa vizuri sana, and he was caring referees.
Geras Lubega ni kweli.
Gerald Lubega. One day wamekuja viongozi wa Frat kwangu mimi, wameniambia Abdulkadir, nataka ututafutie mwamuzi mmoja anaitwa mzee, he was from Temeke. Tafute ule mzee kwa sababu si mpira alikuwa anacheza siku hiyo, mchezo alikuwepo kati ya Sigara na Simba. It was very tough match. Wanasema waamuzi wamekimbia ile mchezo kuchezesha, mwamuzi ambayo ni mtauliwa amekimbia. Assistant referee by that time amekimbia nambari 1 ambayo sheria yetu alikuwa ananabanda nambari 1 assistant ndio anakuwa referee. Wamekimbia wote mbili. Sasa wameniambia Abdulkadir, tunataka utafutie Mr. Lubega anaitwa Anaitwa mwalimu alikuwa anaitwa, anyway, if I remember I will tell.
Ya, tutamkumbuka baadaye eh?
Yeah, then nimekwenda nimemwambia okay, taleta ule mtu because alikuwa anakaa Temeke na mimi nakaa Kurasini. I will say I will bring him. Wale viongozi wameondoka, alikuwa katibu yetu wa Frat, Dr. Mchata anaitwa. The one who come to tell me like that.
Dr. Mchata eh?
Alafu ameniambia wametoka na mimi nimetoka, nataka iko Jumamosi, nataka niende market with my family. Then wameningoja barabarani, mimi nataka kutoka nyumbani kwangu, naona wao wanasimama. Mchata, I remember, alikuwa na pikipiki. Nimeuliza Dr. Mchata, what happened? He told me, no, Abdul Qadir, tunagoba yule hata assistant hata kuwepa pale, hata fourth official, no, yani mtu ambaye anabanda also anaweza kutukimbia. Nataka wewe, tunakupa wewe nafasi, lakini we are not sure, lakini nataka uje tukube nafasi ya fourth official, lakini wewe you are not allowed kuchezesha kwa sababu daraja lako ni class 3, huwezi kuchezesha mpira hii. Ligi yetu nasema anachezesha class 1 na class 2 mwenye experience. Kwa hivyo wewe class 3 huwezi kuchezesha. Naambia ah, nimefurahi mno. Nimesema leo nakwenda National Stadium, watu yote mbele yao, mimi nasimama, nafasi kubwa sana. Nimesema sawa, nakuja. Nimemuita Mkwega, anaitwa Mkwega yule referee, Makwega, Makwega, mzee Makwega.
Makwega.
Nimekwenda kumuita mzee Makwega, tumekwenda tuko chumbani cha kubadilisha, mimi tumevaa all three, mimi nimevaa as a fourth official. Nakumbuka Mungu apeleke haki nani Lubega, he came in the room, ameuliza mwamuzi ni nani leo? Wamemwambia, katibu yangu amesema mwamuzi ni Makwega.
Makwega.
He said Makwega and Abdul Qadir is here. That's what he used to, that's word he used.
Makwega Abdulkadir yuko hapa.
Abdul Qadir is here, mechi hii, alafu you give Makwega. He said no, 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 no. Abdul Qadir, take the whistle.
Wekwa fourth official.
Wewe fourth official. Mimi nimemwambia, katibu yangu ameruka anasema no, hawezi huyu, is class 3. He said he's class 3, yes. Kanuni yetu haikubali, yes. Mimi ni nani? Katibu mkuu wa FAT.
Katibu wa TFF wafate.
Mimi ndo nimempandisha Abdul Qadir, now he is class 2. Abdul Qadir, write the form, you are class 2. From now you are class 2. Is he allowed? Yes. Take the whistle, Abdul Qadir, and officiate. Leo unapona au utakufa. And I know you, Abdul Qadir, you can manage this. That's what he gave me courage. Kweli nimefurahi. In my entire life sijawahi kufurahi kama siku hiyo.
Ilikuwa mwaka 90 na ngapi hiyo?
It was 90, it was because I entered, it was 88, 80, 89, 89.
89. Yeah.
Sigara was tough team.
Tough team. Gebo Peter pale uwanjani.
Masha Allah. Alikuwepo watu both sides walikuwa very tough.
Kocha Mansuri Magram.
Da.
Marehemu wote.
Sasa mimi nashika firimbi kwanza, furaha kubwa sana.
Unapepea mwembamba mrefu. Kama Muhibu Kanu hivi.
Naingia ndani. Wale wazee wale wanasema Abdul Qadir misho yake hapa leo. Nimeingia, alhamdulillah. Mungu sio Osmani, ameniambia mtu amenifundisha Kiswahili. Mimi nilikuwa napambana na yeye, why unaitwa Mungu Osmani? Ananiambia because Osmani anaweza kukataa wewe, lakini Mungu hachagui mtu yoyote.
Mungu si Athmani.
Mungu sio Osmani, ameniambia.
Wala si Abdul Qadir.
Wala si Abdul Qadir. Nimeingia kiwanjani, God helped me a lot. I don't do for my ability, but I did on the help of God. Mungu amenisaidia. Mchezo was very excellent. I finished it with a red card. Mtu amepiga mtu badly, red card I give.
Nani huyo alimpa red card unamkumbuka?
I don't remember the player, but I give a red card.
Wa Simba wa Sigara?
Sigara. Then, alhamdulillah, we finish. When we finish again, when he come in the room again, he gave me a hand. He told me, Abdul Qadir, excellent. I'm proud of you. Tomorrow, kesho subuhi, njoo TFF. By then, Fat. Karume, njoo saa 4. I will wait you there. Saa 4 subuhi, mimi nafurahi sana, amenibandisha na kwenda kuchukua cheti yangu ya kupanda daraja class 2. He prepared document that he promote me to class 1. From that minute na kwenda TFF, amenikabidhi barua yangu na amenipa appointment ya kuchezesha African Cup,
Challenge Cup.
no, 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 timu ya Tanga, Coastal Union and African Sport.
Challenge Taifa Cup, Taifa Cup.
No, no, ligi alikuwa anacheza, iko mchezo kati ya Coastal Union na African Sport.
Yeah, Tanga.
It was very tough.
Tanga derby.
Tanga derby. Then sikuamini, anaambia, "You are class 1 referee now, Abdulkadir, and you will go Jumamosi utachezesha Coastal Union na African Sports." Da! Mimi furaha yangu ime double now. I'm class 1 referee, I'm officiating one of the top matches in the country.
Wakati huo Coast na African Sports si mechi ya mchezo mchezo.
Nimesema yeah, it was like Simba na Yanga.
Yeah.
Nimekwenda, alhamdulillah, viongozi wote wamelia wa Frat, wanasema haiwezekani, Imbira anaharibu huyu, Imbira imeshaharibika kabisa, hakuna ligi kule, huyu hatoki. Nimekwenda, it was an excellent game because walikuwa wanakamiana. I used three red card, two red card against Simba, against Coastal Union, and one red card to Coastal Union.
For African Sports.
Mpira imetulia vizuri sana, nimemaliza very excellent. Tanga walikuwa wanataka kunibeba mimi. They said, "Hatukuwahi kuona kushuhudia mwamuzi kama huyu, tunahitaji mtu wa haki." Mimi nimeahidi one word, nakwambia mimi wakati naingia mwamuzi nimeahidi vitu viwili Mungu. Moja, nimesema, "Mungu, mimi nakuwa referee, siku mimi nimeamua kumsaidia mtu yoyote, usinitoe kiwanjani, mimi nife pale pale."
Sawa, Mzee Abdul Kadir. Sawa, muda wetu si mwingi, muda mwingi tumeutumia kwenye barabara kufika hapa sasa unatumalizia uondo.
Yes. Okay.
Sasa mechi za Simba na Yanga zilikuwa maarufu sana wakati wako.
Yeah.
Nakumbuka wakati ule miaka ya 90 mwanzoni ndio ulianza kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, ikawa kuna marefa wawili. Kama sio Nasr Hamduni basi anaweza katokea Abdulkadir Omar, na ikazoeleka kwamba mechi ambayo mwenyeji Yanga mara nyingi refa anakuwa Nasr Hamduni, na mechi ambayo Simba anakuwa mwenyeji mara nyingi refa anakuwa Omary Abdulkadir. Unafikiri hii ilikuwa kwa sababu gani?
Ile kwanza hilo mimi nilikuwa sitambui, kwa sababu wazo yangu alikuwa nane na nane wanacheza Yanga na Simba, Simba na Yanga.
Ndio.
It's the same two teams and they play all the same stadium. So my mind was not like that. Akili yangu alikuwa sio namna hiyo.
Mimi nikiwa nakutazama wakati wote ukicheza zile mechi, sijawahi kuona mechi gani umependelea ama umevuruga vuruga, ulikuwa uko fair. Labda mapungufu ya kibinadamu kidogo tu yakitokea, lakini na ile imani, na kwa sababu mwenyewe hata katika historia yako unasema ulipokuja ulipokelewa na watu wa Simba hapa Dar es Salaam, na watu wa Dar es Salaam wanafahamiana, na ukawa una urafiki na Edward Chumila. Yanga wakawa wanaona kama si refa wao hivyo, wakawa wanalalamika lalamika. Ili unalisemeaje? Siku zimepita sasa.
Yes, hiyo nasikitika mimi kila siku namwambiwa hivi, lakini mimi nimekwambia mwanzo, I was pan Africa, I told you.
Walikuwa wanasema wewe mnyama. Unajua maana ya mnyama?
Nyama ya ile anakula watu,
Yule alitaka kula Waarabu juzi yule.
ile si nyama ya nyama mimi najua ile inakula watu, mbuzi, ng'ombe,
Sasa kuna mnyama mwingine wa Msimbazi. Msimbazi kuna mnyama mkubwa pale. Alitaka kula Mwarabu juzi.
Simba.
Ndio.
Simba inapatikana porini, simba bana.
Wanasema wewe mnyama, yule Abdulkadir yule refa mzuri lakini yule mnyama yule.
Mimi nataka nikuhakikishie na mhakikishie umma ya Tanzania, wale wazo ile wafahamu, wasahau kabisa. Anayenijua mimi haswa, iko kijana mmoja anaitwa sasa hivi yuko hai, anaitwa Mfaume, yuko South Africa now.
Mfaume.
Tulikuwa tunafanya biashara pamoja, tulikuwa tunakwenda National Stadium. Mimi nilikuwa after Pan Africa ligawanya, after Pan Africa amekufa, nimekuja mimi mpenzi wa Yanga 300%. I will tell umma yote sasa hivi.
Kwa hiyo wewe ni Yanga mwenzake na Ezekiel Kamwaga.
No, I was because I like it Yanga, because I like it what iko kijana moja anacheza from Morogoro, alikuwa anacheza very dribbling, the same I told you, anaitwa Hussein,
Nani jina lake? Omar Hussein Kigan kaka kuona.
Omar Hussein Kigana, excellent player.
Sawa. Sasa Mwalimu Abdulkadir, kuna mechi moja hapa. Kwanza hebu niambie kitu kimoja. Juzi umesikia katibu mkuu wa TFF anasema kuna marefa wetu kule, kuna marefa wetu akiwemo Israel Congo, refa mzoefu tu, wamehusishwa ama wametiliwa shaka. Wametiliwa shaka kutaka kutumiwa na wageni timu ya Rwanda kuwahujumu wenyeji pale. Ulisikia?
Nimesikia, jinsi umesikia wewe na mimi nimesikia, na angalia kabisa television nimeona anazungumza.
Huyo unamuona huyo refa huyo. Wanasema yeye ndo alikuwa fourth official, basi akafuatwa chumbani akawa anazungumza na kiongozi. Ile huwa inakuwaje ikitokea kwamba watu wamekufuata wanazungumza na wewe, hata kama wewe huna taarifa nao, wenyewe wanakuja na nia yao mbaya ama wanakuja na nia nzuri, lakini once unapokuja kufuatwa na wageni, nini unatakiwa kufanya kuji protect?
Kwanza suala hilo ya kufata huyu mtu tumesikia habari yake sasa hivi, unavyosikia wewe, katibu ametuambia iko documented from CAF na matokeo yake na kila kitu, because we are hatuwezi kuhukumu kitu chochote sisi kwa sababu iko mkononi wa CAF nao.
CAF.
Na mzuri sana, I appreciate katibu, maneno aliyotumia is excellent. He said that this case hatuwezi kuhukumu sisi, tunapelekea, tunamgoja CAF atumambie what happened, because ni tuhuma tu. That's the case first of all. Again, to me, not only Simba na Yanga au any team of outside, any person ambaye anakuja kwangu, mtu yote anakuja kwangu kwa suala la kusaidia timu au kufanya kitu chochote, majibu nayoomba, kwa sababu nikitangaza yule mtu hata wahi maisha yangu kama for CAF competitions and FIFA competitions, hata ona maisha yake mpira, na yeye maisha yake pengine na watoto wako anahusika na mchezo.
Sawa sawa.
Lakini what I used to do is simply, if it happened like that, I will tell them, mimi siwezi kufanya hayo kitu chochote, please leave me in peace and go away from my side.
Sawa. Mwalimu Omary Abdulkadir, nakuta mwalimu sababu ni mkufunzi sasa hivi wa marefa, na mkufunzi si ndo mwalimu bwana.
Yes.
Naomba nikuite mwalimu bwana Omar Abdulkadir.
Ndio, mimi mwalimu actually, mwalimu tangu nimewacha, tangu nilikuwa mwamuzi mpaka leo ni mkufunzi na naendelea because wazo yangu ni kubata waamuzi kama mimi, kama waamuzi wazuri kama Kolino. Nataka nipatikane hapa Tanzania na wapo, lakini we are not thinking how to promote them. We don't have watu haswa ya kufundisha hawa watoto.
Sawa sawa. Sawa. Mwalimu, marefa huwa wanahongwa,
Suala hilo hakuna uthibitisho kwa kitu chochote, lakini kama mtu mtaalamu anaona kiwanjani mtu kama hatendei haki, anatoa maamuzi ambayo is not consistent, yani sio sawasawa. Kosa ile ile bando wa pili anatoa kosa ile ile bando wa kushoto hatoi kosa yoyote, kosa yoyote according to the law.
makosa ya kibinadamu.
Sharia iko vitu viwili, sharia iko opinion na fact. Kitu ambayo opinion yako wewe mwenyewe unasema mimi wazo yangu iko hivi, na iko kitu imeandikwa sharia. Kitu ameandikwa sharia, naona huyu leo anasema hii sawa sawa, kesho anasema hii sio sawa sawa. The same two teams, kosa ile ile anatoka,
Sawa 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 mwalimu.
ndio utajua pale
Hebu niambie kitu kimoja, wakati wako wewe unachezesha mpira, umeshawahi kupatwa kuletewa ibilisi hii ya watu wanasema bwana Abdulkadir, bwana tusaidie bwana, hii kahawa hii hapa tusaidie, hii mechi ngumu tusaidie? Ishawahi kutokea timu yote?
sana sana, and not only Tanzania, all over the world, watu wamfuata waamuzi.
Kwa hapa Tanzania timu unaweza kutaja timu moja ama mbili ziliwahi kuja?
Timu ya kwanza when I start, timu ya kwanza nimechezesha ambayo high level in our region, yani mkoa yetu, alikuwa timu moja naitwa, wanacheza Msasani, naitwa Beach Boys. I will never forget in my life.
Tuachane na Beach Boys katika level ya Premier League, timu gani, timu zipi ambazo
Premier League
siku zimepita, ukizungumza ameshapita, watu wanasema nini ya kale haitoi harufu.
watu wengi sana wamenifuata na wao wanajua, wananisikiliza leo na wao ndio washahidi wangu. Wamenifuata wengi sana Premier League earlier days, lakini later on baadaye wamejua kwamba mimi sikubali hayo, wameniwacha, wanasema yule kubwa wote hamna mtu.
Timu zetu hizi kubwa, Simba na Yanga.
First match mimi nimeofficiate
Kwa hiyo Simba walishaleta mzigo, Yanga washaleta mzigo, na wote ulikataa.
sana sana sana.
Kheri. Sasa mwalimu, kuna kitu kimoja, Machi 31 mwaka 2002.
Ndio, I know that question. Mpaka nakufa mimi unaulizwa ile question, but I have got an answer. Endelee mwanangu, because I will give you another word.
Sawa. Machi 31 Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi alipata mshike mshike pale uwanja wa Uhuru.
Twende. Yes. Yeah.
Alipata mshike mshike uwanja wa Uhuru mara baada ya dakika 32 baada ya Madaraka Suleiman mzee wa Kimenyio kufunga goli la pili katika ushindi wa goli 4-1 wa Simba dhidi ya Yanga kwenye mechi ya kombe la Tusker.
Yeah. Yes. Yeah.
Ilikuwa fainali 4-1 Machi 31, lakini goli la pili lilileta wakati timu zilikuwa 1-1 zimefungana.
Yes. Ndio.
Madaraka akafunga goli la pili likaleta matatizo. Yanga akasema yule Madaraka ule mpira alitumia mkono kuutengeneza ndo akafunga, na yule refa akamuona yule refa bwana katudhulumu, ikawa vurugu pale tafrani. Mimi nakumbuka na alama hii alama hii, umeona huu mkono ulipasuka hapa, pigwa bomu, nikaenda pembeni hivi kujikimbia, nikaenda kwenye kioo cha uwanja wa Taifa pale juu pale, nikachanwa hapa, mfupa ulikatika kabisa katika ile vurugu, na watu wengi sana waliathirika.
Wewe mwenyewe. Pole sana, pole sana. Pole sana mwanangu, pole sana.
Hivi ilikuwaje? Hebu tukumbushe nini hasa kilitokea pale katika maamuzi yako?
Asante sana, hilo mzuri kwa sababu Watanzania wote wataelewa leo.
Ndio.
Ile goli aliyefunga Madaraka, mimi nimecheza mpira nimekwambia.
Ndio.
Katika goli ambayo nimeona duniani umefungwa, alikuwa goli mzuri kuliko wote duniani, ule mchezaji amefunga. Na nakwambia kwa nini it was goli mzuri kuliko wote. Na kutengeneza mkono unavyoniambia sasa hivi, unanionyesha wewe. Imetokea Simba na Yanga again, mchezaji wa Yanga ametengeneza mpira mkononi. Sasa you will tell me tofauti ya mkono ile na mkono ya
Mkono ya Tambwe na mkono ya Madaraka.
Yes, you will tell me. What happened?
Sawa, hebu tuache yale hii ya Tambwe ilikuja baadaye.
Madaraka, kama wewe unajua kucheza mpira na umeshuhudia, mpira imetoka pale, hapa imetoka mpira. Mpira imetoka hivi, Madaraka he did like, he turned like this. Amegeuka hivi. When he geuka hivi, mpira he took here. Is this hand or chest?
Chest.
Amechukua mpira hivi, he don't take, he dropped the ball on his chest. He dropped the ball in front of him. Kabla mpira hajaguza chini, he connect moja kwa moja, he scored a goal, one of the best goals in Tanzania I witnessed. Siwezi mimi ambayo najua mpira kukataa ile goli.
Ukakataa goli kama lile, dhuluma, goli kama lile zuri.
No.
Lakini basi tu watu.
So I awarded a goal. It was excellent goal. Na mimi sijawahi kuonea. Na I will give you another example.
Sawa sawa. Tukio lingine katika mchezo huo, beki wa Yanga wakati huo John Jacob Mwasasu alimpiga ngumi Max Lengo na ilionekana kama uliona, lakini tulitarajia labda angalau kadi nyekundu ama like, haukufanya hivyo pale.
Yeah. Yeah, twende. Yeah.
Ilikuwaje?
Mimi kitu kama naona, I will charge pale pale.
Watu wanasema pale ulibalance, wanasema sasa Abdulkadir amebalance.
Hamna balance mpira. Hamna balance mpira. Sijaona. Na wewe ndo unaniambia leo siku ya kwanza nasikia hiyo.
Ndio.
Maisha yangu sija balance mchezo kwa sababu endapo kwa nini mchezo yetu naharibika? Referees wanakuja matokeo mkononi. Kama inatokea hivi mpira inaharibika 100%. Mimi sibebi mkononi matokeo mimi. Kuna kitu chochote ambayo naona pale pale mimi na hukumu. Iko respect ambayo sheria inaeleza opinion, lakini opinion is not like that.
Sawa. Mwalimu Abdulkadir, viwango vya marefa wetu kwa sasa ukilinganisha na wakati wenu vikoje? Vimepanda, vimeshuka ama viko pale pale?
Wakati zetu tulikuwa sisi tunachezesha mpira, kwanza tumeingia sisi kuchezesha mpira kwa mpenzi. Lakini leo tofauti kubwa ni kwamba waamuzi wetu sasa hivi kila mtu anasema pale iko hela, wanaingia ajili ya hela. So tofauti ndio hii. Kwa hivyo kusema kweli sasa hivi mimi nasema kama Abdulkadir, tunayo waamuzi wazuri sana, lakini tunayo waamuzi wabovu mno ambayo wanatumika sasa hivi. Tunataka kubadiliki standard ya kuchezesha ya
Tunafanyaje mwalimu? Sasa tuna dakika 3, tuzitumie vizuri hizi. Tunafanyaje? Waamuzi wetu wabovu, tunataka turudi kwenye zama za ubora wa wakati wenu, tufanyaje?
Nataka wahusika wa waamuzi, natakiwa wao wenyewe wawe mtu wa kweli ambayo wanabanga na wanafundisha, because hatufundishi sasa hivi. Kila mwaka wanaitwa waamuzi ambayo wanachezesha the highest league in the country, Premier League. Wanafundisha mara moja mara moja, wanakuja mwamuzi 500 people darasa moja. Unafikiri ukipata watu wangapi utapata pale ambayo watakuwa wazuri? And how you know, utajuaje wewe hao ni wazuri wote? Natakiwa kuendeleza kufundisha waamuzi day to day activities.
Sio kulala na kubanga. Natakiwa wabange mwenye ability ya kuchezesha mpira, sio kwa mwenye kujua shangazi yake na mama mdogo,
Si kindugu, si kirafiki, si kwa shinikizo lolote, kama ambavyo Geras Lubega alikuja akasema kwa nini huyu na huyu yupo, mpeni huyu, tukapata refa mzuri.
si kindugu, sio kishinikizo chochote, lakini yes, hilo ndio inatuua mpira Tanzania, na kama tunaendelea hivyo tutakufa, hatuna maendeleo Tanzania.
Sawa.
Maisha tutabaki milele kama this, like this tutabaki naye.
Mimi mwalimu, hii dakika moja ya mwisho tumalizie na hili.
Ndio.
Unamkumbuka marehemu Said Mwamba Kizota?
Kizota. Yeah.
Mwenyezi Mungu amrehemu. Unaweza ukamwelezaje yule mchezaji wakati wako unachezesha mpira ukijua leo kuna Kizota, ukiingia unakuwa na attention gani tofauti?
No, Kizota to me nilikuwa mchezaji wa kawaida tu. Watu mimi naona wanamgoba Kizota, lakini mimi naona mchezaji wa kawaida tu. Hiyo among wale wachezaji tu.
Ushaku kadi ngapi nyekundu umempa wewe peke yako mkono wako?
Actually sikumbuki. Sidhani.
Mimi nakumbuka moja. Moja, na hiyo moja alitoka analalamika, anasema yule refa kanihukumu bure. Walikwenda juu na mtu, walivyokwenda juu na mtu, yule mtu akaja akajitupa chini, akapiga kelele, akajitupa chini. Alivyojitupa chini wewe ukasema huyu Said lazima kamtengeneza. Wewe ukutaka kuuliza ukampa umeme.
Maana yake natoa with confidence card.
With confidence.
Mwamuzi kama anaona anatoa immediate card, ana confidence na ana uhakika 100% kwamba this was a foul. Lakini kama anaona mwamuzi ametokea kosa, mtu amelala chini, amekwenda kuhudhuria yule mtu, ameona amechanika, anasema ah, huyu kaumiza sana bana. Ndio anatoka pale, alafu anatafuta kadi, yule hana uhakika.
Mzee Abdulkadir bwana, katika vitu ambavyo umetuharibia leo bwana, ile kilichokukwamisha kuwahi hapa na sasa, yani mambo bado yako mengi. Nilikuwa nataka nikuulize pia kuhusu swala la waamuzi. Unakuta mwamuzi mmoja anapewa mechi mbili mfululizo ndani ya siku tatu. Kuna refa mmoja alipewa mechi Jumatano Mtwara, alafu Ijumaa akachezesha hapa. Kwa nini ndio tuseme hatuna waamuzi bora?
Mimi nakupa kwa mfano moja tu ninayo mimi sasa hivi mimi ni member of technical committee. Although I don't belong there, mimi I belong referees committee, lakini wamenipeleka pale, wamesema fundishe. Lakini bahati mzuri for this year, this time only 12 years mimi nimeweka pembeni. Kila kiongozi anaingia wanamwambia Abdulkadir usituletee. This time wamenipa nafasi, nashukuru kamati hii, nimepewa match commissioner. Nimesimamia match mingi sana.
Hapo hapo nisaidie kitu kimoja.
Yeah.
Kwenye FIFA mwongozo inasema chairman of mwenyekiti wa kamati ya marefa lazima awe refa mstaafu wa FIFA. Ndio nimesoma hiyo. Je,
No, inasema sheria ile inasema a good, wameanza a good retired. You see good, maana yake mtu mmoja mzuri, because kuna watu age ambayo hairuhusiwi kwenda FIFA, lakini he is a good referee.
Good, yeah.
He is among the referees committee. So inasema ile sheria inasema a good retired international referee, yani a good retired bora mstaafu of FIFA.
Refa bora mstaafu wa FIFA.
So all this inaguza, anatakiwa awe referees committee. So referees committee yetu anatakiwa waangalie kama iko mtu mzuri ambayo anastahili, his age is proper, is respected, his right to be given.
Sawa. Je, wa kwetu sasa hivi mwenyekiti wetu wa marefa ni nani? Anaitwa nani? Mwenyekiti wa kamati ya marefa ya hapa Tanzania kwa sasa hivi.
Anaitwa Mzee Chama, but he is entitled.
Salum Chama.
He is a respected person.
Amewahi kuwa FIFA, refa wa FIFA?
No, he was not. Ndio maana nimekwambia a good.
Sawa.
He was a good referee.
Mwalimu Abdulkadir, tutatafuta muda tuwe na wewe tena bwana. Ila next time tukikualika bwana, hata ukiona mambo namna gani sisi tutakukimbizia gari uwahi bwana, umwanyima watu hondo.
Inshallah. Mimi I'm very happy. Leo yule kijana wangu
Hamna tatizo. Mahmoud Zuberi katika zaidi nusu saa ya kwanza ya Sports AM nilikuwa na referee mstaafu, refa moja kati ya marefa bora kabisa kwa kutokea nchini Tanzania, Omary Abdulkadir. Nilikuwa nafurahi sana kumuona akiwa anakimbia, refa mwembamba mrefu, ana kitambi cha mbali cha kufutia smartphone, lakini alikuwa yuko vizuri. Omary Abdulkadir, refa alikuwa hana mzaha. Yeye akiingiza mkono mfukoni basi akitoa mara nyingi huwa ni nyekundu.
Katika nusu ya kwanza tulikuwa na Omary Abdulkadir, refa mstaafu, refa ambaye amecheza mpaka fainali za mataifa ya Afrika, kwa sasa hivi ni mkufunzi wa marefa. Sasa tutakwenda kwenye mapumziko, tukirudi tutakuwa na jopo la wachambuzi wangu hapa. Bila shaka moja kati ya masuala ambayo tutazungumza ni na ugeni pia wa Abdulkadir. Twende kwenye mapumziko. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM, na kama kawaida ama kama nilivyoahidi, katika awamu hii nitakuwa na wachambuzi wangu hapa Anwari Mkama, Ezekiel Kamwaga na Muhibu Kanu. Katika takriban dakika 35 40 hivi za kupitia na kuchambua mambo mbalimbali. Nianze tu kwa kukuhabarisha machache yaliyojiri kwenye anga za michezo jana.
Chache sana. Chache sana.
Cristiano Ronaldo amefunga mabao yote mawili dakika 34 na 84. Real Madrid kibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Eibar kwenye mchezo wa La Liga uwanja wa manispaa ya Ipurua, bao la wenyeji likifungwa na beki Ivan Ramis dakika ya 50. Mechi nyingine jana, Barcelona ilichapa mabao 2-0 Malaga kwenye uwanja wa Rosaleda mjini Malaga, mabao ya Luis Suarez dakika ya 15 na Philippe Coutinho dakika ya 28. Wote hawa nyota wa zamani wa Liverpool. Malaga jana ilikeza pungufu kwa saa moja baada ya Samu kutolewa kadi nyekundu kwa kumchezea rafu Jordi Alba. Sasa kikosi cha Ernesto Valverde kinaongoza La Liga kwa point 11 zaidi ya Atletico Madrid walio nafasi ya pili, ambao leo wanamenyana na Celta Vigo. Wakati huo huo, jana mshambuliaji Lionel Messi alikosekana kwenye kikosi cha Barcelona kufuatia mkewe kujifungua mtoto wake wa tatu aliyempa jina Siro, akiungana na wanaye wengine Thiago alizaliwa mwaka 2012 na Mateo alizaliwa mwaka 2015, wote akizaa na mkeo Antonella Roccuzzo. Jana ilikuwa ni mechi ya kwanza kabisa Messi anakosekana kwenye kikosi cha Barcelona kwa msimu huu. Mechi nyingine za jana za La Liga, Sevilla ilifungwa 2-0 na Valencia na Levante ilishinda 1-0 dhidi ya Getafe. Valencia na Levante zote zimeshinda ugenini jana. La Liga inaendelea leo kwa mechi kadhaa ikiwemo hiyo ya Atletico Madrid wanaokaribisha Celta Vigo. Celta Vigo ni kati ya timu ambazo hazipo kwenye nafasi nzuri sana wala nafasi mbaya, zipo katikati ya msimamo, ipo nafasi ya 9. Katika ligi kuu ya England jana, English Derby imepigwa uwanja wa Old Trafford na kinda Marcus Rashford, watu wanapenda kumuita Mpemba, jana ametumbukia nyavuni mara mbili, Manchester United ikishinda goli 2-1 dhidi ya Liverpool. Bao la Liverpool pia lilifungwa na mchezaji wa Manchester United Eric Bailly alijifunga dakika ya 66. United ya Mourinho sasa inafikisha pointi 65 baada ya kucheza mechi 30, ikiendelea kukamata nafasi ya pili nyuma ya mahasimu wao wa jiji Man City wenye pointi 78 za mechi 29, wakati Liverpool inabaki nafasi ya tatu kwa pointi zake 60 za mechi 30. Mbele ya Tottenham Hotspur yenye pointi 58 za mechi 29. Watu wanasema mpira umerudi Manchester. Chelsea imeshinda goli 2-1 jana dhidi ya Crystal Palace uwanja wa Stamford Bridge. Willian akifunga dakika 25 na Martin Kelly akijifunga dakika 32. Bao la Palace likafungwa na Patrice Van Aanholt dakika ya 90. Mechi nyingine za jana, matokeo yake unaweza kuangalia kwenye televisheni yako hapo chini, yanapita namna hiyo, matokeo ya mechi mbalimbali zilizochezwa usiku wa kuamkia leo kwenye televisheni yako, na ratiba pia mechi za leo unaangalia kwenye televisheni yako chini hapo unaona zinapita. Nchini Ujerumani jana, Robert Lewandowski alifunga hat-trick katika ushindi wa 6-0 dhidi ya Hamburg. Bayern Munich inang'aa kabisa. Bayern sasa wanahitaji kushinda mechi mbili tu zijazo kujihakikishia ubingwa wa Bundesliga kwa mara ya 6 mfululizo. Mabao mengine ya Bayern jana yalifungwa na mkongwe Frank Ribery mawili na Arjen Robben moja. Pamoja na hayo, Lewandowski alikosa penati katika mchezo huo dakika ya 86. Nchini Ufaransa, Paris Saint-Germain walijifariji baada ya kutolewa kwenye UEFA Champions League kwa ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Metz uwanja wa Parc des Princes mjini Paris, ingawa kocha Unai Emery alikuwa akizomewa tangu mwanzo wa mchezo kufuatia timu kutolewa kwenye UEFA Champions League na Real Madrid kwa jumla magoli 5-2, ikifungwa 3-1 Madrid na 2-1 Paris. Watu hawamtaki huyu mwalimu, na taarifa zinasema ameshaonyesha mlango wa kutokea, watu wanasubiri msimu tu ukamilike.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara itaendelea leo. Mechi kubwa ni Azam FC wanakuwa uwanja wa Azam Complex Chamazi kuwakaribisha Mbao FC. Mechi tamu sana kwenda kumuona Kiombo, mmoja wa wafungaji bora, wafungaji wazuri katika ligi kuu msimu huu. Mechi nyingine za ligi kuu kwenye televisheni yako hapo chini, tazama kuna ratiba inapita. Nahodha wetu Bwana Ali Samatta leo anatarajia kuiongoza KRC Genk katika mechi ya ligi daraja la kwanza A Ubelgiji ikimenyana na timu ya Gent kuanzia saa 10 tu jioni uwanja wa Luminous Arena. Simon Happygod Msuva naye anashuka leo uwanjani uwanja wa Ben Ahmed El Abdi mjini Al Jadida kuiongoza timu yake ya Difaa Hassan El Jadida katika mechi ya ligi kuu ya Morocco dhidi ya timu ya FAR Rabat. Jana beki Abdi Hassan Banda alisaidia timu yake ya Baroka FC kushinda magoli 2-0 dhidi ya Steenberg United katika mchezo wa kombe la Nedbank. Mabao ya mtu mmoja anaitwa Muzunga Sidumo dakika 42 na Tebogo Sodi dakika 84 uwanja wa Peter Makaba. Ezekiel, Anwar, Muhibu, mambo vipi?
Yes, chief.
Leo umekuja na kalamu.
Eh, bwana.
Umepania leo? Vizuri sana. Tulikuwa na Omary Abdulkadir, refa wa zamani wa kimataifa nchini Tanzania. Aliongozana na rafiki yake Kennedy kuja kwenye studio za Azam TV. Sema Kennedy akajificha. Unajua Kennedy mwoga sana wa kamera. Tatizo. Sasa mlimsikia Abdulkadir anasema marefa, marefa. Na najua umesikia kama kuna marefa wetu wamepata kashikashi kule. Hebu tuanze na hiyo. Hizi ni tuhuma. Sawa? Na tuhuma zinatokana na kwamba kamera za CCTV zilimkamata kiongozi, zilimnasa kiongozi wa klabu ya Rayo anaingia kwenye chumba cha fourth official ambaye alikuwa ni Israel Mujuni Nkongo. Baada ya muda akatoka. Sasa ile wenyeji wakaliripoti lile tukio CAF wakilihusisha na mipango. Wewe unajua?
Ndio. Naam, kwanza niseme
Tunapozungumza tuongee kwa tahadhari, alafu na tuwe wazalendo.
ndio ni muhimu sana kuongea kwa tahadhari kwamba kwanza tufahamu kwamba katika kazi ngumu katika mchezo wa mpira wa miguu mojawapo ni kazi ya mwamuzi. Na unaona hata sasa hivi tunaanza kutumia teknolojia ya video, lakini hata wakati mwingine video yenyewe kuna wakati kuna baadhi ya matukio haitupi majibu ambayo yanafanana. Uliangalia kuna mechi moja ilitokea hapa ambako ilikuwa swala la offside, nadhani kwa Liverpool na Tottenham. Maoni ya Klopp, maoni ya wachambuzi ambao walikuwa studio na maoni ya marefa yule Graham Poll refa wa zamani na mwamuzi mwingine wa sasa hivi yalikuwa tofauti kuhusu ishu moja tu. Kwanza ukajiuliza kwamba mwamuzi anatakiwa kutoa hukumu yake wakati wa mechi kwa mfano. Kuachana na hii ya kwetu kwanza hapa. Kwa dakika ile tu inatokea. Watu wanataka aseme jibu ambalo ni sahihi. Lakini wakati mwingine unakuta mnakaa siku tatu watu wengine mmeona kwenye video, mmeona ile replay, lakini bado mnakuwa mjafikia maamuzi, lakini bado tunategemea mwamuzi awe na maamuzi sahihi wakati. Kwa hiyo ni kazi ngumu sana. Na kilichotokea kule Burundi, mimi najua kwenye mpira unatakiwa kulalamika kuhusu kila kitu. Wakati mwingine unaweza usiwe sahihi sana, lakini unatakiwa kuprotest. Na mimi sioni kosa la mwamuzi kuonana na kiongozi wa Rayon binafsi, kwa sababu ni lazima una ushahidi kwamba kuna jinai au kuna kosa lilifanyika, lakini sio kuonana na mtu, kwa sababu hao watu wanakutana kwenye pre-match, sio? Na lazima ujue ni kwa nini mtu wa Rayon alikwenda kukutana na yule, kwa sababu labda kuna maelezo. Kwa hiyo kama hatujapata uhakika wa tuhuma za moja kwa moja kwamba kuna zogo lilitokea, then unaweza ukaweza kuhukumu moja kwa moja. Lakini nafahamu kwamba wakati mwingine kwenye kumpa mwamuzi tunasema pressure, ni lazima uweke tuhuma za kuonesha kwamba huyu mwamuzi hatakuwa na haki kwetu, sababu umekisha toa taarifa kama zile, manake wakati wa mechi mwamuzi atakuwa anajua tayari kuna tuhuma ziko kichwani kwangu kwamba mimi nikutana na viongozi wa timu fulani.
Tunaongea.
Kwa hiyo inawezekana wakati mechi inaendelea anaweza akawa na maamuzi, anawaza kwamba nikifanya hivi na watu wameshanituhumu kitu fulani, inaweza kanipa shida. Unaonaga wakati fulani ambapo kuna utaratibu wa kutangaza mechi. Ukitangaza mechi mwamuzi labda Simba na Yanga wiki moja kabla, ikitokea siku mwamuzi akakutana na salimiana na kiongozi wa Simba wa Yanga, inaweza kuwa ni shida kusalimiana tu. Watoto wanasalimiana, lakini mwamuzi asalimiane na mtu. Ndio maana wakati mwingine unakuta mpaka mnaamka asubuhi basi siku moja kabla na mwamuzi anafichwa kabisa ili kwamba acheze. Kwa hiyo nimesema kazi ya referee Pengine ndio kazi ngumu kuliko kazi ya mtu mwingine yote katika dunia ya mchezo wa mpira. Na makosa yake inaonekana kila mtu ni rahisi sana kurushiwa lawama. Lakini niseme kwa hawa waamuzi wa Tanzania kilichotokea ni lazima tuwe na ushahidi. Tunaweza tuwe na uhakika kwamba kweli kuna jinai ilitendeka, lakini kukutana na mtu kwenye hoteli sidhani kama ni kosa.
Sawa sawa. Anwari Mkama, wenyeji Burundi ndo ameripoti tukio hili CAF.
Naam.
Na ni kweli walikuwa na hizo footage za CCTV. Mtu kiongozi wa klabu mgeni anakwenda kumuona referee. Kwa hili tu wameripoti CAF, na CAF imeleta taarifa kwamba wanafanya uchunguzi tukio hili kwa sababu lina dalili dalili za match fixing.
Unajua mazingira ya Afrika ya soka na hasa chini ya jangwa la Sahara hakuna uhusiano wa karibu sana. Yaani tumegubikwa kwanza na rushwa, lazima tukubali. Kuna matatizo sana ya rushwa na hasa katika mpira, na si tu waamuzi lakini pia hata kwa wachezaji. Sasa hakuna ukaribu kati ya viongozi ama wachezaji na waamuzi. Yaani ukaribu utakapoonekana tu watu wanahisi kuna tatizo. Lakini tumeona kwa wenzetu hakuna shida. Unajua hata katika mipira yetu swala tu la mchezaji kumfuata mwamuzi, kumshika bega ama kusalimiana, kuongea vizuri, hulioni hilo. Kwa sababu kila mtu anapoona huyu inakuwaje Ndemla anamfuata mechi ya Simba na Yanga, Ndemla anaongea naye, ama anaenda labda kiongozi wa Yanga Sanga anaongea na mwamuzi kabla ya mechi, watu tayari washahisi kitu fulani. Kwa hiyo hapa tunahitaji, kama nilivyosema, tunahitaji uchunguzi wa kina, na lazima Tanzania tu katika kitu kimoja. Unajua hili swala si la kumwachia Israel, na si kwamba tunamtetea, lakini hapana. Tunachohitaji sasa hivi chama cha waamuzi, lakini pia TFF wasimame imara na wahitaji uchunguzi wa kina ufanyike ili sasa kutusafisha, kwa sababu hii si sifa nzuri. Nakumbuka wakati ule Urusi walipopata matatizo ya wachezaji wao kutumia dawa za kuongeza nguvu, walisimama imara. Hata Rais Putin mwenyewe Vladimir akasema lazima tunahitaji uchunguzi, lakini baadaye ikafahamika. Kwa hili si swala kuachia chama cha waamuzi, lakini lazima tuwaunge mkono waamuzi wetu. Tuhitaji uchunguzi wa kina, na endapo ni kweli, na sisi pia tuchukue hatua kwa waamuzi wetu.
Sawa, Mwalimu Muhibu Kanu, umemsikia hapa Omary Abdulkadir anasema yeye alikuwa referee kwa sababu ya marehemu Edward Chumila katika tukio ambalo lilimuhusisha yeye na marehemu mwingine Athman Juma Chama. Alikuwa rafiki wa Chumila kama mchezaji mwenzake, akaenda kwenye mechi Simba na Yanga, akaona marehemu Athman Chama anamchezea rafu mbaya Edward Chumila, alimrukia miguu yote miwili. Ile marehemu mwingine Omar Chogo ndo alikuwa maarufu sana kwa hizo, alimrukia miguu miwili kifuani, akaumia kwa sababu kwanza Chumila alikuwa rafiki yake, lakini si haki, inakuwaje mtu anachezewa rafu ile alafu refa hatoi adhabu yoyote? Kuanzia pale Omary Abdulkadir akaamua kujibidiisha na akapambana ili aje kuwa referee, na ilimgharimu sana. Anakuambia alikaa miaka 5, kila akienda anaambiwa hujakomaa. Nasema nayo kwa sababu wewe ni mwalimu wa mpira, najua unaishi kwenye mpira kwa sasa. Hujakomaa miaka 5, refa anaambiwa hajakomaa. Na hata kupandishwa kwake alikosekana refa. Kuna mechi ambayo marefu waliikimbia Simba na Sigara, marefu waliikimbia. Baada ya marefu kuikimbia, yeye akaambiwa mtafute Makwega aje kuwa refa, yeye awe fourth official. Lakini kwa bahati nzuri marehemu mwingine Geras Rubega, Watanzania tunakufa, Geras Rubega, baki kila ukitaja watu watatu wawili marehemu. Geras Rubega akaja akasema kwa nini refa anakuwa Makwega badala ya Omary Abdulkadir? Akatumia nguvu, watu wakambishia viongozi wa chama cha marefa, ambia bwana hapana, sisi tuna huyu ni refa wa daraja la chini hawezi kuwezesha. Geras Rubega akasema mimi nani? Mimi ni katibu wa FAT. Sasa mimi from now on nimempandisha huyu ni second division. Anafaa kuchezesha fai? Anafaa mzee. Haya mpeni. Akapewa mechi akacheza. Sasa hebu tuambie, umeona historia ya Abdulkadir jinsi alivyopanda kwenda kuwa refa na jinsi alivyoanza. Kwanza ni mtu ambaye kitu imetokea kwenye moyo wake, kuna kitu kilimgusa, sema nakuwa refa kwa sababu hii. Na baada ya kuwa refa halikuwa jambo rahisi tu pa pa pa. Lakini siku hizi naona mwalimu namuona kwenye anakimbia kimbia siku mbili Karume, siku ya tatu naambiwa hey, Premier League refa yule, na wala hubishi. Hii unalizungumzia mwalimu.
Yeah, kwanza niseme binafsi nimefurahishwa na ujio tena umefanya kitu kizuri kumwalika mtu kama Abdulkadir leo.
Mimi nafanya mazuri mengi tu Muhibu.
Yeah, ni mengi ni kweli, lakini nakupongeza na kwenye hili. Kitu cha kwanza ni kwamba ili kufanikiwa katika maisha kwenye taaluma yoyote ile, lazima uwe na passion.
We mwenyewe hata si walimu, huwezi kuwa kocha kama hujawa we mwenyewe na ile shauku kutoka kifuani hapa. Usije ukaenda tu kusoma ili uonekane umekaa hotelini au sehemu na kunywa juice na wenzio au kahawa. Mi kocha bwana au mi referee bwana, kwa sababu umesoma una hivyo vyeti. Passion kutoka kwenye moyo wako itakufanya hata kile ulichokiingiza kwenye kichwa chako uwe na hamu ya kukitoa kwa wenzio. Ndio maana hata Abdulkadir pamoja kwamba alisawa kwenye safari, lakini leo hii na umri wake bado anapata tabu, kwa anahangaika kuhakikisha kwamba kile alichokuwa nacho hakipotei, hapotei nacho, anakitoa kwa Watanzania wengine ili waje kusaidia kizazi kijacho. Kwa hiyo hiyo ni somo pia, na kuaminiwa kwa mheshimiwa ambaye alimpa ile kazi kwa kuambia leo from now unatoka hapo na kuwa hapa. Hii ni somo pia ambayo hata wamiliki wetu wa vilabu watakiwa walitumie katika maisha yao, kwamba hata makocha pia wa Tanzania wanahitaji kuaminiwa na kufanya hizi kazi. Kama alivyoaminiwa Abdulkadir, alikuwa anatoka kwenye daraja la chini, lakini mtu akamwambia from now simama hapa, naamini unaweza. Hiyo hata sisi tunaweza kufanya hicho kitu. Ukiangalia hata kwenye ligi kuu sasa hivi Tanzania makocha 16, 8 wa Tanzania, 8 wageni. Na kati ya 8 wa ndani, 4 wanatoka Tanzania wa Zanzibar, wanne wanatoka hapa bara. Namzungumzia Zuberi Katwila, Mtibwa, namzungumzia nani Amri Saidi na mwenzie Matola, Lipuli, namzungumzia mtu Mecky Maxime na timu yake kule. Unaona vizuri.
Mrage.
Namzungumzia nani huyo Kabanga kama anavyozungumza. Kwa hiyo unaona the way issue hii inavyo trend kwamba kama unaaminiwa, Mtanzania wa kawaida anaweza kaaminiwa akafanya kazi kama alivyoaminiwa Abdulkadir. Kwa hiyo mtu unapopewa imani na wewe pia inakupa msukumo kwamba kama waheshimiwa wameniamini, nina deni la kulipa kwa waheshimiwa, lazima nifanye kazi. Utumiza kichwa kila ukilala kwa nifanye kazi ionekane na watu waamini kabisa kwamba hawakukosea kunipromote from one point to point nyingine. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tuwe na msukumo kama alivyokuwa mheshimiwa. Nafikiri kuna haja waamuzi wetu. Pia ila la marefalizi wetu kama alivyozungumza ni kwamba wakati mwingine pia na sisi lazima tujitoe katika mazingira tulioishi sisi. Haiwezekani hotelini kweli tukaenda kukutana hotelini. Kesho kuna PM asubuhi kati ya klabu na klabu. Tushamaliza kwenye PM, kama kuna cha kuzungumza tuzungumze, lakini chumbani kwangu hotelini, wewe timu unatukuja tuzungumze nini hotelini kweli? Hata wakati mwingine ujue tunazungumza hizi issue kwamba tunaonewa Tanzania, lakini hata kwa mimi kwa mazingira ya kawaida lazima na mimi nitadoubt. Haiwezekani wewe tena ingekuwa bora mimi mwenyeji, kwa sababu mimi si mwenyeji ndio napokea wageni. Ningeunda labda FA yangu ya nchi imeandaa kuwapokea wageni, watakaa sehemu fulani na sehemu fulani, labda tunazungumza na watausafiri wa kesho wewe mgeni, wewe mwenyewe utakiwa ukaribishwe.
Bwana Muhibu Kanu, samahani kidogo.
Yes boss.
Wewe ni delegate wa official wa Tanzania ambao wanakwenda kuchezesha mechi Ethiopia.
Yes.
Unafika katika hoteli yako unakaa, anakuja unasikia simu chumbani naita. Reception hapa kuna mgeni anataka kuongea na wewe. Anakwambia nipe niongee naye. Bwana mimi naitwa fulani, ni mtu na kufahamu na jamaa zangu wako Tanzania huko bwana, nataka nije nikuone bwana.
Yes.
Nimefurahi sana, nimeambiwa wewe Mtanzania huko hapa. Wewe unaamini hivyo?
Yeah.
Mtu anakuja chumbani kwako. Anakuja, unafika, unamwambia bwana mimi bwana ni kiongozi wa timu. Ndio hiyo imekuleta hiyo. Hapo hapo geuza, ondoka. Unaondoka. But ile kamera imekuona, imemuona yule mgeni amekuja, ameingia, ameondoka.
Yeah.
Mgeni ambaye alikudanganya yeye ni Mtanzania mwenzako ama ana relate na Watanzania. Na nimejaribu kuzungumza hivi ili tusimhukumu tofauti sana Israel Mujuni Nkongo.
Yeah. Hii ni point ya msingi sana Benzo. Vile kwa hatuwezi tukae kumhukumu mtu kwa sababu mwisho wa siku tunasema CAF wafanye kazi, haki itendeke. Hatutaki mtu aonewe na hatutaki tubebwe kwa sababu wa Tanzania. Kama mtu amefanya kosa lazima tuhakikishe kwamba tunasafisha mpira wetu.
Hebu hii swala la marefa hawa sasa.
Hata hivyo Mamudu, ambacho nakubaliana na Muhibu, ambacho cha muhimu sana ndo funzo kubwa kwenye hili.
Ndio.
Mwamuzi ukipewa mechi ya kimataifa, hata kama ni mechi za hapa, jambo la kwanza ni lazima ujiweke katika mazingira ambako kusio na tuhuma zozote kuhusu wewe. Mojawapo ni kukutana na mtu, yani useme mimi sikutani na mtu kama sio pengine labda mtu wa FA ya hapa basi, kwa sababu ndo wenyeji wetu hapa. Mtu mwingine yoyote sikutane naye mpaka baada ya mechi moja. Lakini mbili, ni lazima pia ujue historia ya hizi mechi ambazo unaenda kuchezesha. Kwa mfano unaenda kuchezesha mechi ya labda Algeria na Morocco. Unajua kabisa kwamba hizi nchi mbili zina uadui wa ndani kwa yes.
Kuna trick nyingine hii Kamwaga, kuna trick nyingine hii. Jamaa anakuja reception, anaambia, anamtip $100 hiyo, chukua, wewe niache mimi naenda kwa huyu. Watu hizi sio waaminifu. Bwana bwana uende kumdhuru? Hapana bwana. Mimi sitaki tu record kwamba nilikuja kumtafuta. Sivyo?
Ndio.
Anakwenda akifika, housekeeping, room service, coming. Hey, habari bwana. Ezekiel Kamwaga mimi wa Simba bwana. Unajua wala sasa wakati umeshikwa na butwa dakika zinakatika.
Ila Mamudu
Nalo lipo.
haya yote hivyo zipo, yani kuchezewa foro namna hiyo lipo.
Tukubaliane hilo nalo lipo. Lipo.
Lakini lazima mwamuzi wewe ndio defense ya kwanza unaiweka wewe mwenyewe.
Lakini la pili pia nimesema hii Rayon kama walitaka kucheza michezo basi wenyewe kidogo Tanzania tumewazidi. Sababu hata Tanzania hii michezo huwa inachezwa.
Ndugu mtazamaji, huyu anayezungumza ni katibu mkuu wa zamani wa Simba.
Lakini hizo game
Anasema hiyo game Rayon walikuwa wanataka kuicheza, basi sisi huku Tanzania tumwazidi.
hiyo game ikichezwa, yes. Kwa sababu gani?
Katibu mkuu wa zamani wa Simba, endelea.
Yes. Tumewazidi kwa sababu ukicheza hizo mechi dunia nzima, kanisa huwa zimeendelea, humtumi official ambaye anajulikana. Huwa anatumwa mtu ambaye hata akikamatwa, yaani kupata connection kati ya huyo mtu na ile timu haiwezekani.
Nyinyi kwenu mko mnamtuma nani?
Sio watu fanya mambo. Sio like yes.
Waziri wa umeme. Haya sasa.
Unajua, naam. Unajua, mimi nalitazama linakwenda mbali zaidi kwa sababu tunafahamu, unajua mpira pia ni siasa, eh? Na nje ya siasa hawa ni mahasimu wakubwa, nje ya mpira hawa ni mahasimu wakubwa sana katika siasa. Na hata hivi karibuni tumemsikia kiongozi wao mkubwa akisema ana wasiwasi na nchi jirani ambayo ni Rwanda. Kwa hiyo hili mimi nalitazama ni nje ya mpira, inaenda mbali kisiasa. Na Mujuni anaweza kaingizwa katika hilo swala. Kwa hiyo cha muhimu hapa ni kuomba uchunguzi wa kina ufanyike na haki itendeke basi.
Haki itendeke. Basi tufunge mjadala huu ndugu zangu Ezekiel Kamwaga, Muhibu Kanu na Anwari Mkama, kwa sababu ni mjadala ambao tuliuanza tangu tuko na mzee Omary Abdulkadir, sivyo?
Yeah.
Kwa tumeujadili fair kabisa, na sidhani kama kuna tatizo lolote kwamba haki itendeke, waamuzi wetu wasiingizwe katika matatizo ambayo hawajayafanya, yani wasiangushiwe jumba bovu, ndio wanavyosema watoto watemeke huko.
Hahusiki naye.
Sasa basi hili moja, jana tulizungumza kuhusu Simba na Yanga kuelekea mechi zao za marudiano za michuano ya Afrika, lakini zaidi tulizama kwenye michezo iliyotangulia ya kwanza. Sasa leo nataka tuhame tuende kwenye kujadili michezo hii kwenye mechi za marudiano. Nianze na Kamwaga, umepata taarifa zote kwamba Simba wanataka kuondoka kwenda kwa kambi somewhere ama watakwenda moja kwa moja ya Cairo?
Aba nachosikia wanaenda wataondoka moja kwa moja. Nadhani wataondoka mwanzo wa wiki hii inaanza kesho, haraka inavyowezekana Yes, nataka wakae wazoee.
Ndio. Nasikia wanataka wakae 5 days kule. Sawa sawa. Sawa sawa. Na kwenda mapema kwa Simba, unapokwenda Cairo mapema kucheza na wenyeji ni nzuri ni mbaya ama imekaaje kwa mtazamo wako?
Binafsi mimi sioni kama ni nzuri. Sio nzuri kwa sababu unajua ukienda kwenye mechi ya kimataifa katika hali ya kawaida, kama unataka kufanya mazoezi au kuzoea, unaweza ukatumia nchi nyingine ambayo pengine inafanana kwenye mazingira na ile nchi unayokwenda, kwa sababu ukikaa sehemu siku tano ni rahisi sana kwa mfano kama kuna vitu huwa vinafanyika mazingira ya kuwatoa kwenye mchezo, unaweza kukuta ndani ya siku tano unaweza mkajikuta kwa mfano mmeshapikiwa chakula kibovu sana, mmeshafanyiwa mambo ya tunaita, unajua muda wa 442 mengi sana, mmeshasoma magazeti yao, mitandao yao na kila kitu, mnaishi katika ile mazingira.
Na ile nchi unayokwenda.
Na ndio maana ukiangalia katika hii michuano ya Ulaya ambako sisi tunaiga kama Champions League, of course kule pia miundombinu yao mizuri kuliko huku, lakini unakuta timu inafika leo mechi kesho, unafanya nafasi ya kutrain leo tu kesho, ili msipate athari sana za pale mnakokwenda, kwa sababu kama issue yako ni kuzoea, unaweza ukatafuta nchi nyingine ya jirani ambayo umezoea, au ukafanya mazoezi kwako ambako umepazoea. Mnaondoka pale pale mnafanya mazoezi siku moja kwa ajili ya ile mechi, kesho yake mnacheza mechi, kwa sababu kukaa siku nyingi kwenye nchi ina maana mnajiexpose kwenye mambo yote ambayo yanafanyika pale. Jambo lote linaweza kutokea kwenye hizo siku tano. Ingawa mtu mwingine atasema bado tuende pale tuzoee na kila kitu, lakini wachezaji wanazoea wakiwa kwao au katika mazingira mengine ambako hakuna pressure ile mechi. Ukishaenda kule unakaa kwenye ile pressure kwa siku zote zile tano ambazo kwenye ile mechi, na unajiweka katika mazingira ambayo wachezaji wako wanaweza wakaanza kujifunza mambo ya pale wakapazoea, na sio kitu ambacho unakitaka kwenye meza ya kimataifa.
Sawa sawa. Umemsikia Ezekiel Kamwaga jinsi alivyozungumza kuhusu Simba kuwahi kule mapema.
Naam.
Kwa mtazamo wako na wewe, ili limeshajadiliwa, tusifanye kama malumbano ya hoja sasa.
Yeah.
Ameshalizungumza kwa mtazamo wake Ezekiel Kamwaga.
Naam.
Sasa upande wa pili kwamba Simba wanaondoka hapa wanakwenda kule, hawatakuwa na tangu wacheze na mechi ya kwanza Al Masry ilikuwa Jumatano tarehe 10 na
12,
tarehe 8.
Tarehe 8, yes.
Tarehe 8 hawatakuwa na mechi nyingine yoyote mpaka tarehe 10 na ngapi?
17.
17. Kutoka tarehe 8 mpaka 17 ni wastani wa wiki nzima. Hawatakuwa na mchezo wowote. Kitaalamu hii nadhani hii swali nimpe mwalimu Kanu. Kitaalamu imekaaje kwamba wiki nzima yani umecheza mechi, yametokea makosa, umeruhusu magoli mawili, umekuja kuponea ponea jioni na umeme ukatika na mvua na nini, umechomoa, umepata nani sare nyumbani. Sasa unakwenda bila Cheza mechi yote ya kuangalia, je, safu yangu ya ulinzi imekaje hii, mwalimu Muhibu?
Ya, kwangu mimi ni kosa kubwa, ni kosa kubwa ambalo bado timu zetu za Tanzania tunaendelea kulifanya. Hata mechi zetu za kwanza wakati tunacheza hapa tunawakaribisha wageni, kulikuwa na makosa ambayo tulikuwa tunafanya sisi kwetu. Tumeahirisha mechi zetu za ligi, tukasema tujiandae. Wenzetu wanacheza mechi zao kule. Ukiangalia hata Rollers alikuja hapa akiwa na mechi. Kwa hiyo hata Simba, unapokuwa umefanya makosa kama yale, unategemea kwenda kufanya collect ya matatizo, kufanya kuhakikisha kwamba unafanya hizo resolving problems na nini zilizojitokeza, kwa nini ulifungwa, ulifanyia kazi, utazifanyiaje kazi? Hauwezi ukazifanyia kazi na ukajiridhisha kwa mazoezi kucheza mwenyewe kwa mwenyewe, kwamba unacheza ile 11 ya side labda mazoezini 11 11 kutoka cheza, bado huwezi ukapata kipimo sahihi. Kipimo sahihi lazima ubadilike, ucheze na mshindani wa pembeni. Ndicho alichosema Mahmudu kwamba at least kama ilikuwa huwezi kuingia moja kwa moja Misri, basi ukapita at least Morocco au Algeria au timu nchi nyingine za jirani pale ukafanya mazoezi na mwisho wa siku ukaingia. Kwa hiyo kitendo cha kuto kufanya mazoezi moja kwa moja utajikuta unaenda kwenye mechi the same mistakes ambazo zilijitokeza kwenye mechi ya awali unakutana nazo. Pia kingine ambacho mimi nilichokiona pia kulichosema nani ndugu yangu Kamwaga ni kwamba kutangulia kuto kwenda kule Misri. Simba taarifa nilizonazo kuna baadhi ya viongozi wameenda kina Mudi Kigoma na mtu mwingine. Lakini timu zetu bado zina lack kwenye technical issues. Kwamba huwezi ukamtuma official, huwezi ukamtuma katibu au mwenyekiti au makamu mwenyekiti kwenda kwenye sehemu kwenda kufanya scouting. Yeye atakwenda kwa ajili ya kuangalia hotel mtafikia wapi, chakula mtafanya wapi, uwanja. Lakini technical, hata wale wenzetu tumecheza nao, unaweza kukuta kuna mtu alikuwa hapa wiki mbili kabla. Ni mtu technical amekuja anaangalia mbinu zenu, mnachezaje, set pieces mnategemea kupitisha mashambulizi upande gani, mnafika na block. Kwa hata sisi tulichotakiwa kufanya, once wanaondoka wale waheshimiwa, waondoke watu wa technical, na hizi timu zina uwezo kuwa na technical bench kubwa, watu ambao mtawatuma ambao wakifika kule wataangalia kazi na wanatuma mpango mkakati kwa WhatsApp siku hizi zipo, wa video zao na vitu vingine. Jamani, kuna ABCD. Hata mnapofanya mazoezi mnatengeneza mpango mkakati, game plan ya kwenda kuhakikisha kwamba sasa tunaenda kuwabiti.
Asante sana.
Bin Zubeiry, labda nataka niongeze kitu kimoja.
Asante sana. Ndio.
Nimekumbuka kuna story moja ya kuna sikumbuki vizuri, lakini kuna sungura sio alialikwa sherehe sehemu muda fulani na muda fulani, mwisho wa siku akazikosa zote. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Simba. Simba nawaelewa, Simba wanataka utimamu wa kujiandaa na mechi hii ya Al Masry. Kwa sababu Simba unajua wakifungwa ndio shughuli imeisha, tofauti na Yanga. Kwa hiyo wanataka wapambane, waingie katika hatua ya makundi, wapate fedha zao hizo, lakini pia huko wapambane katika ligi. Wamechukulia uzoefu wa mechi ya Stand. Walikuwa kidogo hawajielewi, sasa tunaenda kucheza na Al Masry, tujiandae na Al Masry, lakini pia Stand hawapa, matokeo yake tunayafahamu, walienda sare. Hawataki kupoteza katika ligi, hawataki kupoteza huku. Kwa hiyo Simba ni lazima waahirishe michezo, lakini hatari ni kwamba pressure yao inazidi kuwa kubwa. Wakiangalia huku Azam leo wanacheza, Yanga ndio yupo karibu, wanaenda kwa Al Masry, wakirudi wana viporo. Kwa hiyo naona ni shughuli pevu sana kwa Simba, na pengine ni Simba nadhani wangekuwa very strategic kwamba wanataka kitu gani hasa. Unaona? Lakini kwa upande wa pili naona kuna mjadala wa Yanga, lakini kwa upande wa pili mimi Yanga nawaelewa, mimi Yanga tutafika huko.
Tutafika huko. Nisaidie kitu kimoja. Nisaidie kitu kimoja tu ambao nilikuwa nataka wewe unisaidie hili. Tumeona mechi ile ya kwanza Simba walihitaji kuwekewa mpira kwenye kishunzo cha penati ili kupata magoli, na tukaona pia safu ya ulinzi ya Simba inaruhusu magoli mawili. Kuelekea mchezo wa marudiano hii ikoje, kwamba kama ili kumfunga mpinzani upate penalti, lakini na wewe wakati umeruhusu, hii ikoje na yenyewe kwa uzoefu wako?
Penati, na kwa uzoefu wangu sio kwamba Simba walikuwa wanategemea penati. Penati zimetokana kutokana pia na mazingira ya kutafuta goli. Ukiangalia hata goli la kwanza aliunawa, nakumbuka goli la pili Okwi naye alitaka mpige chenga kofi yule bila shaka akaunawa. Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ya kutafuta goli, lakini nachokiona ni kwamba Simba wana uwezo sana kutengeneza magoli na uwezo wa kuwafunga Al Masry upo mkubwa sana, ila katika safu ya ulinzi kuwazuia Al Masry, kumzuia Goma na pengine washambuliaji wengine wale ni kazi kubwa, na pengine kocha inabidi anachotakiwa kufanya ni kumweka Juko. Juko ni mchezaji ambaye wa kimataifa Uganda, amecheza mechi nyingi na Wamisri, amemkaba Mohamed Salah tena kule kule Cairo. Kwa hiyo unapoangalia safu ya ulinzi inabidi aimarishe vile, lakini pia Simba walifanya kitu kizuri sana kuwajenga wachezaji wa kisaikolojia. Unajua kabla ile mechi walijengwa, walikaa seminar, wakafuma kwa hiyo mambo ya kisaikolojia nini. Kwa hiyo inabidi hivi sasa wajengwe pia kisaikolojia na mtaalam, lakini pia wachezaji wa zamani ambao wamecheza. Kwa mfano Boniface Pawassa alikuwa katika kikosi ambacho cha Zamalek. Unamuita mchezaji kama yule, anaongea na wachezaji kwamba mfanye hiki na hiki mnapoenda ugenini kama Cairo, bila shaka wanaenda Port Said. Mkienda kwa Port Said mnafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba Simba lazima waende kiutaalam na kuwafunga Al Masry wanaweza, lakini shughuli ipo kuwazuia Al Masry kupata goli. Hapo ndio shughuli.
Na samahani Bin Zubeiry, ya kuongeza pia, Simba alichukua na bahati, wana mtu kama Paul Bukaba, amemsajili mchezaji yule, ni mchezaji ana uzoefu wa michuano ya kimataifa, amekuwa Atletico ya Burundi zaidi ya misimu miwili akicheza makombe ya shirikisho.
Sawa sawa. Yule aliyocheza mechi ya Mwadui ile goli la kusawazisha.
Yes, yule beki ni yes.
Mwalimu Muhibu Kanu, nimekushukuru sana kwa mchango wako na bila shaka wamekusikia watu wa Simba. Ezekiel, Simba nisaidie kitu hivyo, Simba walikuwa wanaingia walivaa majaketi yale yale ilikuwa inataka ikoje kitaalamu ile wachemke damu ichemke ama
Wow. Mabudu, vitu vingine maelezo yake kidogo magumu kwenye hizi timu kubwa. Wakati mwingine hata uvaaji wa nguo na majaketi ni vitu ambavyo vinakuwa vimeamuliwa baada ya kufanya majadiliano fulani fulani. Kwa hiyo wakati mwingine huwezi kujua hata kwa nini walivaa yale majaketi na kila kitu. Lakini amezungumza hapa Anwari kuhusu mshauri wa kisaikolojia wa wachezaji. Mimi nasema kwanza naipongeza Simba kwa kuwa na mshauri wa kisaikolojia, yani wamefikiria nje ya box. Lakini nasema mshauri wa kisaikolojia aliyekuwa anatumika anaitwa Chris Mauki, sio? Chris Mauki Mwamudu, sijui kama ushakutana naye nje ya taifa. Kwa hiyo huyu ni mwanasaikolojia. Mimi namuonaga anasaidia kwa saikolojia kuhusu kwenye mahusiano ya mapenzi na kila kitu. Sasa hata kama ni mtaalamu, huyu mambo yake ni mapenzi, mpira hajui. Sio? Huku wewe ndio ni mtaalamu wa saikolojia. Huyu huko kwetu wana saikolojia, kuna watu wa sports science au hata kama ni mwanasaikolojia lakini sports psychology. Yaani wapo.
chuo kikuu pale wapo
Yaani kuna mtu ambaye anafanya saikolojia kwa wachezaji. Yes.
maprofesa tena.
Yeah, kwa sababu lazima useme sisi tunataka kuwa professional bwana. Yaani inawezekana Mamudu unaenda kuongea na wachezaji kuhusu mpira na kila kitu wakati kwa bwana hivi nitajie hapa list ya Simba. Yaani unaongea na mtu lazima unawajua wale watu na mpira unaokila. Kwa hiyo ndio kama mambo ya mavazi unavyosema Mamudu, wakati mwingine huwezi kujua inakuwaje. Mtu anakuwa na nia nzuri, lakini lazima ujue nia nzuri yake inakwenda katika maana gani. Kwa hiyo mimi walivaa vizuri. Mimi sidhani kama ukivaa ile jacket inakuharibia sana, mwili unachemka na kila kitu.
Yaani nilichokuwa nauliza kwamba nchi yetu hii ni ya joto.
Yes.
Sijui yani nauliza kwa sababu kila kitu kina maana. Unawezekana wewe unalichukulia kirahisi, lakini mtu mwingine sasa, Simba vipi bwana? Sasa wanavaa jezi afu na majaketi juu, yani ile umekwenda Cairo kile kimewinter kimepiga ndo isipokuwa hakuna kitu ambacho kinafanywa kwa timu kama Simba na kocha Mfaransa mtaalam kiwe hakina maana. Sasa nataka faida hiyo wapate na watazamaji
Naomba
Kwenye jezi.
wetu.
samahani Bin Zubeiry, mimi nataka mwambie mimi technically kama
Ngoja dakika moja.
Nisaidie. Ndio maana nataka kujua hapo.
mwalimu. Kitu ambacho tunakifanya, unajua si hata Ulaya wanafanya vitu, lakini namchukulia technically as a coach kwamba kwa nini tunakuja kufanya mazoezi kabla ya kwenda kwenye mechi? Tunakuja kuandaa mwili, kufanya warming up, kuamsha mapigo ya moyo yaingie kwenye system tuende tukacheze. Kwa hiyo kitendo cha kuja kufanya mazoezi na mnarudi dressing room kwa ajili ya kwenda kuvaa, lazima tutunze ile joto lisipotee. Kuna ukiangalia hata siku ile yenyewe kulikuwa na hali, baadaye naona mvua ilikuja kupiga, hali ya hewa kidogo ilikuwa vile. Kwa hiyo kitendo cha kuvaa nguo ile, unavaa nguo ile kuanza kuhifadhi ile joto na ndio vile baadaye ukirudi kwenye mchezo inakuwa vile vile.
Kuhifadhi lile joto. Sasa simuona faida imepatikana. Na sasa tuambie kwenye mchezo wa Yanga.
Okay.
Watu wamekata tamaa sana na Yanga. Kata tamaa sana na Yanga. Wakati Abdulkadir yuko hapa sikutaka kumuuliza kuhusu timu yake. Abdulkadir amesema yeye Yanga hapa amesema. Amesema hapa yeye, mimi nilikuja hapa timu yangu nilipenda Yanga, Yanga.
Alafu alikuwa anampenda Chumila. Ila alikuwa anampenda Chumila.
Alikuwa pale.
Alikuwa anampenda Chumila. Sawa, lakini Yanga, yeye alikuwa Yanga.
Muuaji wa Yanga.
Mbona bwana. Yule Kennedy yule timu gani?
Kennedy wa Chelsea?
Ken Mapunda bwana, referee.
Kennedy Mapunda. Haya, sawa. Sasa tuhamie upande wa Yanga.
Ipo siku ukimwalika atasema.
Watu wamekata tamaa sana na Yanga, bwana Anwari Mkama. Anasema bwana Yanga baada ya kufungwa nyumbani huku nje hawezi kwenda kufanya chochote. Hebu tupe picha halisi. Ulimuona Tabani Skala Kamusoko amecheza jana, I mean juzi, si ndio? Amecheza vizuri tu katika sehemu ya kiungo kwa takriban dakika 70 hivi. Akatoka. Alikuwa anaonekana balance ilikuwa haijakaa vizuri. Unajua katika mpira pia kuna balance, mwili lazima ubalance. Alikuwa anaenda chini sana. Ingawa mpira akikamata anatoa pasi vizuri, ukabaji wake ulikuwa ujanja ujanja, alafu alikuwa anajichekesha sana, alikuwa ana approach urafiki kwa opponent. Unajua unapo approach urafiki kwa opponent ni kwamba hautaki taso.
Hutaki akuchezee vibaya.
Yaani unapoona unakuwa unajichekesha, unawini ule urafiki ili kutaka ule ushindani ule haswa mtu asiulete. Yote kwa yote tutarajie nini? Kule, kama make ni kama kesho Yanga anacheza mechi nyingine, ina maana kama Tabani atacheza vizuri, atakaa vizuri, atakuwa amejia kwenye mazingira mazuri ya kucheza mechi ya marudiano weekend inayokuja. Kwa ujumla, hebu tuambie Anwari Mkama kuelekea mechi ya marudiano.
Bin Zubeiry mimi nachokiona ni kwamba kwanza Yanga mashabiki wamekata tamaa, lakini pia Yanga wenyewe wamekata tamaa na michuano ya klabu bingwa.
Unaionaje Yanga?
Yaani mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu mimi. Kwa sababu ukiangalia michuano washapotea.
Klabu bingwa ilishapoteaga zamani, sisi kuna Champions League.
Kwa mfano ukiangalia hata ratiba yao na wameiruhusu TFF wafanye hivi ratiba yao iende. Unaona kabisa wako very strategic kwamba wanamnia kwamba kombe la klabu bingwa washapotea. Sasa hivi tuangalie ubingwa wa Tanzania na sisi tutateremka katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo mechi ya yani wanatamani kwamba jamani Zimbabwe sisi kwa tatu tuje kusema, lakini sasa ndio hivyo, faini kubwa Botswana samahani, Botswana.
Botswana.
Kwa unaona kabisa kwamba hivyo itakuwa ni nani. Kwa hiyo mimi nachokiona kwamba Yanga wanaenda Botswana, lakini yani matumaini yao ya kushinda kule ni magumu sana. Lakini hatuwezi kujua mpira ni dakika 90 kitu gani ambacho anatakiwa kufanya. Mimi sioni kwamba Thabani Kamusoko kurudi kwamba kunaweza ukarudisha hali ya ushindani wa Yanga. Bado Yanga Tabani yupo katika hali nzuri, na mimi naona kabisa Yanga nia yao ni kuchukua ubingwa wa Tanzania
Sawa. Sawa, Ezekiel.
Yes.
kuliko kufuzu.
Anwar anasema Yanga wenyewe wamesha give up. Wewe unaliona hilo? Na kama unaliona hilo, Yanga wanastahili ku give up?
Sidhani kama wame give up, lakini ukiangalia performance ya ile timu ya Botswana, hasa hasa mazingira ya ile goli la pili ambako jamaa alipiga pasi 20 kabla hawajafunga goli bila Yanga kugusa mpira, unaona kabisa unazungumzia timu ambayo kwa kweli kiwango chake ni kikubwa.
Hajafunga.
Na tunaiona Yanga ni ya pili kwa ligi kuu ya Tanzania, lakini kwa sababu kiwango kwa ujumla cha mpira cha Tanzania kimeshuka.
Samani, ili la pasi linazungumza sana.
Yes.
Mimi nilichokiona kwamba wakati jamaa wanapiga pasi 20, Yanga walikuwa hawafikirii kupokonya mpira. Yanga walikuwa wanafikiria kupata goli la pili. Matokeo yake, kwa kuwa hawakufikiria kwamba ili tupate goli la pili lazima turudishe mpira kwenye himaya yetu, wenyewe walikuwa wanataka jamaa wa lose possession wao wenyewe. Yanga hawakujisumbua kuhangaika kutaka kupokonya mpira.
Sasa mtu ana lose possession wenyewe vipi?
Sasa hii
Bila kumkaba Bin Zubeiry. Yaani huwezi mtu kuruhusu kwa nini bila kumkaba? Yaani haiwezekani.
Lazima ka press.
Muhibu wewe wao si ushawaelewa eh?
Lazima umpress.
Yeah.
Achana nao. Hebu zungumza wewe bwana, achana nao hao.
Mimi labda nianzie ulipouliza swali. Mimi wakati mwingine lazima ninajitoa kwamba ninazungumza kama Mtanzania wa kawaida, kama mwalimu.
Sio kama hawa.
Sio kama hawa.
Ndio.
Unapokwenda kwenye, unapoangalia mechi ya Yanga na Rollers, unapoangalia mechi ya Simba na hawa Simba, lakini tunadili na Yanga sasa hivi. Na kuna kitu ambacho hata mwenyewe unakiona kwamba the way wenzetu focus, concentration yao ni tofauti na sisi. Maana yani hainipi picha. Mimi naamini nitazungumza kitu ambacho kwenye coaching tunaambiwa mechi mpaka iishe ndio utapata utaamini. Usipange, usije ukasema Simba atatolewa bila mechi kuchezwa. Mpira una matokeo ya kusikitisha sana. Lakini kwangu mimi kama mtu wa Mtanzania wa kawaida sipati picha. Mimi nakwambia timu zetu za Tanzania mwishoni hatua hii, hata Yanga atatoka kwenye michuano hii, ataletwa huku chini kwenye kombe la shirikisho tena. Naamini atakutana na timu pia imara kama hizi. Yani level zetu za zile timu ambazo nyonde nyonde zimeshakwisha, huku juu ni watu wako serious na kitu wanachokifanya. Mchezaji mmoja mmoja yuko tayari, anajua anakoelekea. Hakuna wewe mchezaji wa kuungaunga. Ili si bado tunaendelea approach ya ndanda, approach ya stamina na vitu vingine.
Okay. Muhibu Kanu umesomeka. Ezekiel Kamwaga, dakika moja tu, zungumzia English Derby jana.
Ambako Liverpool imefungwa na Manchester, eh?
Ndio huko huko unafikiri wapi?
Nimeamini Mourinho wiki tatu zilizopita alijisifu kwamba akipewa kalamu na karatasi hakuna mwalimu bora dunia nzima kuliko yeye, kwa maana ya namna anavyojiandaa na mechi. Na jana tumeona Manchester imeshinda goli 2 na ukiangalia zote zinafanana kwa namna zilivyotengenezwa. Na jana mtu kama Salah nani ile watatu wa Liverpool wote kawafunika jana. Kwa hiyo mechi ya jana kwa kweli imenithibitishia kwamba Mourinho ni kocha mzuri sana.
Asante sana Ezekiel Kamwaga. Anwari, just sekunde 20 zungumzia Ronaldo ametumbukia mara mbili tena jana.
Naam.
Anatumbukia ndo moto.
Huyu ni mtu mwingine. Lazima tukubali kwamba Ronaldo anachokifanya ni mtu mwingine. Carvajal ukiangalia cross Majalo aloipiga akapiga kichwa. Real Madrid ushindi wake wa jana si kwamba unamkimbiza nani Barcelona, mimi naona pia anamuogopa pia Valencia kwa sababu anaweza akatumbukia katika nafasi ya 4 na kaenda katika hatua ya mtoano wa klabu bingwa. Kwa hiyo Ronaldo kusema kweli ni exceptional, ni mchezaji pekee duniani.
Muhibu Kanu, Messi amefanikiwa kupata mtoto wa tatu jana. Hebu mpe pongezi japo.
Nipongeze kwake, mtoto wa tatu si haba.
Wewe una wangapi?
Mimi na moja tu, mtoto Aisha yuko pale na miaka yes na.
No, anakuzidi wawili. Messi anakuzidi wawili. Yani huyu Messi huyu. Naam, naitwa Mahmoud Ramadhan Zuberi, nilikuwa nawe katika takriban saa 1:30 ya Sports AM. Katika awamu ya kwanza nilikuwa na Abdulkadir Omar Abdulkadir, refari wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, na awamu ya pili ndio kama unavyoona na njemba hizo tatu hapo, Ezekiel Kamwaga, Anwari Mkama na Muhibu Kanu. Tunazikamilisha leo. Nasema kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine hapa katika Azam Sports 2. Kwa sasa ni kuage kwa heri.